Boy Success Story. This is part 2, Learn Swahili through Story. We continue where we ended yesterday. John alikuwa na rafiki, jina lake lilikuwa Jasmine. Walikuwa pamoja, walipendana sana. John had a friend. Her name was Jasmine. They grew up together. They loved each other very much. Jasmine alikuwa mwema na mwerevu. John alimpenda sana Jasmine. Lakini familia ya Jasmine haikuwa masikini. Jasmine was kind and smart. Jasmine alikuwa mwema na mwerevu. John loved Jasmine very much. Jasmine's family was not poor. Walikuwa na fedha au pesa. This is Jasmine's family. Walimtaka Jasmine aolewe na mwanaume tajiri. They had money, walikuwa na fedha. They wanted Jasmine to marry a rich man. Walimtaka Jasmine aolewe na mwanaume tajiri. Siku moja, one day, wazazi wa Jasmine walimwambia John kuwa one day Jasmine's parents told John that you are poor. Wewe ni masikini. Huwezi kumuoa Jasmine. You cannot marry Jasmine. Okay. Anahitaji maisha bora. She needs a better life. John alivunjika moyo. John was heartbroken. Alimpenda Jasmine. He loved Jasmine. Lakini alijua kuwa yeye ni masikini. But he knew that he was poor. Hakuwa na cha kumpatia. He had nothing to give her. Jasmine alilia pia. Jasmine cried too. Alimpenda John. She loved John. Lakini alitakiwa kukubaliana na wazazi wake. But she had to obey her parents. John alihisi huzuni. John felt sad. Alipoteza penzi lake kwa sababu alikuwa masikini. He lost his love because he was poor. Alijihisi mpweke, alijihisi peke yake o mpweke. Alilia usiku kucha. John felt sad. He lost his love because he was poor. He felt alone. He cried throughout the night. Lakini hakukata tamaa. But he never gave up. He remembered his promise to his mother and sister. Alikumbuka ahadi yake. Alikumbuka. So remove that KU, that it is only one KU, not alikukumbuka. Alikumbuka ahadi yake kwa mama na dada yake. But he never gave up, lakini hakukata tamaa. Alikumbuka ahadi yake kwa mama na dada yake. He remembered his promise to his mother and sister. Aliendelea kufanya kazi kwa bidii. He kept working hard. Mmiliki wa kiwanda alikuja kwa mara ya pili. The owner of the factory came for the second time. Mr. Shaka alimsikia John akiongea Kiingereza vizuri. Bwana Shaka, that is Mr. There it was Bwana Shaka. Those Swahili lines. This Bwana was supposed to be here. Mr. Was supposed to be here. Here. So Bwana Shaka, Bwana Shaka, but here it was Mr. Shaka. Here was Mr. Shaka, not Bwana. So Bwana means Mr., right? So Mr. Shaka came for the second time. Bwana Shaka, Mr. Shaka heard John speaking English nicely. Bwana Shaka alimsikia John akiongea Kiingereza vizuri. Kiingereza means English, right? Alishangaa sana. He was very surprised. Nani alikufundisha Kiingereza? Aliuliza. Who taught you English? He asked. Who taught you English? Nani alikufundisha Kiingereza? Aliuliza. Who taught you English? He asked. Nilijifunza mwenyewe, John alijibu. I learned it myself, John replied. Mr. Shaka alivutiwa. Bwana, not Mr. Bwana Shaka alivutiwa. Mr. Shaka was impressed. Aliona kwamba John alikuwa mwerevu na mchapakazi. He saw that John was smart and hardworking. Una kipaji, Mr. Shaka alisema, au Bwana Shaka alisema. You have a talent, Mr. Shaka said. Alimpatia John kazi bora ofisini kwake. Una kipaji. This place, this part. You have a talent, Mr. Shaka said. Nataka kukusaidia. I want to help you. He offered John a better job in his office. Alimpatia John kazi bora ofisini kwake. John alikuwa na furaha. Alifanya kazi kama msaidizi wa Bwana Shaka. Alijifunza mambo mapya mengi. John alikuwa na furaha. Alifanya kazi kama msaidizi wa Bwana Shaka. Alijifunza mambo mapya mengi. John was very happy. He worked as Mr. Shaka's assistant. He learned many new things, right? Alifanya kazi kwa bidii na mara zote alifanya kwa ubora. Alifanya kazi kwa bidii na mara zote, remove this K W A, na mara zote alifanya kwa ubora. Bwana Shaka alimwamini zaidi na zaidi. He worked very hard. Alifanya kazi kwa bidii, and always, na mara zote alifanya kwa ubora. He did his best. Mr. Shaka trusted him more and more.
Bwana Shaka alimwamini zaidi na zaidi. Ilipita miaka. Years passed. John aliendelea kufanya kazi kwa bidii. Bwana Shaka aliona kwamba John alikuwa ni mwerevu na mkweli. Years passed. Ilipita miaka. John continued to work hard. Mr. Shaka saw that John was smart and honest. Yeah, this one. John was smart and honest. Siku moja Mr. Shaka alisema, au siku moja Bwana Shaka alisema kwamba John, uko tayari. Nataka uwe mtendaji mkuu wa kampuni yangu. So one day, siku moja Bwana Shaka alisema kwamba John, uko tayari. Mr. Shaka said that John, you are ready. I want you to be the CEO of my company. Nataka uwe mtendaji mkuu wa kampuni yangu. I want you to be the CEO of my company. John hakuweza kuamini. John couldn't believe. Alimshukuru Bwana Shaka. Aliahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi. John couldn't believe. He thanked Mr. Shaka. He promised to work even harder. Kama mtendaji mkuu, John alifanya kampuni ikue. As the CEO, John made the company grow. He was very successful. Alikuwa mwenye mafanikio sana. Kama mtendaji mkuu, as the CEO, John alifanya kampuni ikue. John made the company grow. Alikuwa mwenye mafanikio sana. He was very successful. Alitengeneza fedha nyingi, lakini hakusahau ahadi yake kwa mama yake. He made a lot of money, but he did not forget his promise to his mother. Alinunua nyumba kubwa, alitaka kuwashangaza mama na dada yake. He bought a big house. He wanted to surprise his mother and sister. Hii ndiyo nyumba yetu mpya, alisema. Mama na dada yake walilia kwa furaha, wakamkumbatia. This is our new house. Hii ndiyo nyumba yetu mpya. He said, alisema. His mother and sister cried with joy. They hugged him. Mama na dada yake walilia kwa furaha, wakamkumbatia. They hugged him. John alitimiza ahadi yake. John kept his promise. He became rich. Akawa tajiri. Aliwatunza mama na dada yake. He took care of his mother and sister. Hakusahau alikotoka. Aliwasaidia watoto masikini wengine. He did not forget where he came from. He helped other poor children. There was R, other, other, R there. He helped other poor children. Aliwasaidia watoto masikini wengine.
He gave them hope, aliwapa tumaini. He told them, aliwaambia msikate tamaa, don't give up. Fanya kazi kwa bidii, work hard, jiamini, believe in yourself. Siku moja, one day, utatimiza ndoto zako. You will achieve your dream. You will achieve your dreams. Utatimiza ndoto zako. Thank you guys for watching this amazing poor boy success story from the beginning. This is part 2, and this is the last part of this story. Please subscribe for more Swahili interesting stories like this. See you next time. Thank you guys. My name is Teacher Kidaha. Like this video, drop your comment, then share to your friends. Subscribe, hit the notification bell to be notified when I upload the next videos. Thank you guys. Good night.